Jina la Bwana libarikiwe. Leo tunashughulikia nguvu ya kuitokomeza Babeli na kuiangamiza kabisa. Haleluya. Yako mambo matatu ambayo Bwana anataka tuyashughulikie leo na Mungu aweze kutenda kwetu. Jambo la kwanza ni kusimamia usemi wa ukiri wako katika Mungu. Tunakirije katika Mungu? Tunapotembea tukikiri katika Mungu, nini ambacho kinajengwa kwenye ukiri wako? Nini ambacho kinaambatana na ule ukiri wako? Kina Shadrach, Meshach na Abednego, kesi haikuwa tu kuwa katika nchi ya Babeli, wala shida yao haikuwa kutumikishwa na mfalme wa Babeli. Mfalme wa Babeli alikuwepo na bado aliandaa mpango wa kutaka kuwatumikisha pale, na kusudi lake tangu anaanza kuwaita kina Daniel, kina Shadrach, Meshach na Abednego, watu waliookoka wanahesabiwa kama watu wenye neema tofauti na ulimwengu unavyoenda. Haleluya. Watu wenye baraka tofauti na dunia ilivyo. Maana kumbe kwanza tujione sisi ni wa thamani kuliko ulimwengu ulivyo. Haleluya. Tujione kwamba sisi ni wa baraka kuliko dunia inavyoonekana, kuliko watu wanavyoonekana, kuliko jinsi ambavyo hata watu wa mataifa walivyo. Sisi tumetofautishwa. Kuna namna umetofautishwa hata kama kuna hali unapitia, lakini jua ndani yako kuna utofauti kati ya wewe na watu ambao hawana Mungu ndani yao. Haleluya. Haleluya. Hicho kitu ambacho Mungu ametutofautisha ndicho hicho hicho kitu kilikuwa ndani ya kina Shadrach, Meshach na Abednego wakati wa kuitwa kwao ili watumikishwe katika Babeli. Biblia inasema mfalme akaoda kwamba watu wenye ufahamu, wenye akili, wenye maarifa. Lakini angalia katika kuwaita kwao, anawaambia hawa watu wafundishwe elimu ya nani? Ya Wakaldayo. Manake wafundishwe elimu ya wapagani. Bwana asifiwe sana. Kwa nini wafundishwe elimu ya wapagani? Manake ili waanze kuziishi zile asili za kipagani. Kusudi ni kwamba kama wataijua elimu ya wapagani na ile nguvu ya kipagani itakuwa ndani yao. Angalia, hawa ni watu ambao wana Mungu ndani yao, lakini mfalme ana oda kwamba hawa watu kwanza wachukuliwe watu wenye ufahamu. Nataka kwanza uelewe hapa. Kwa nini mtu wa Mungu unaweza ukapita mapito magumu sana? Unisikilize kwa makini. Tunapita magumu kwa sababu ndani yetu kuna ubora, cha kwanza. Ndani yetu kuna viwango ambavyo vimeboreshwa, ni vya ubora usio wa kawaida, vimepewa nafasi kubwa. Tuna ubora ambao hauko kwa mtu mwingine. Haleluya. Sasa anasema waiteni watu wenye ujuzi, wenye elimu, hao watu tuwachukue wakae nyumbani mwa mfalme wa Babeli. Haleluya. Kwa nini? Ndani kuna ubora, ndani kuna heshima. Hao watu tunapookoka, haijalishi hata kama unavaa nguo imeenda upande namna hii, ndani yako kule kwenye ile nguo kuna ubora unaonekana usio wa kawaida. Unatafuta pesa uoni, kwa sababu ukipata pesa, ikipatikana, vile viwango vya ubora vitakwenda kudhihirika, vitazuia heshima ya adui yako. Sijui unanielewa? Haleluya. Wakati mwingine unakosa namna hata ya kufanikisha maisha yako. Ni kwa nini? Kwa sababu ya viwango vilivyo ndani yako vinamsumbua adui. Sasa anaangalia namna ya kushikilia maisha yako ili asipate mpenyo, maana utasumbua katika ulimwengu wa roho. Jina la Bwana libarikiwe. Akasema tutafutieni walio hodari, lakini tuwafundishe elimu ya nani? Ya Wakaldayo. Kusudi ni nini? Elimu ya kipagani. Manake anafundishwa elimu ya kipagani. Mtu wa Mungu amekosa vision, amekosa maono ya kiroho, anafuata maono ya kipagani yaendeshe mpango wa rohoni. Ushajiuliza hiyo? Manake ile elimu anasema wafundishwe elimu ya Wakaldayo, wakijua hiyo elimu ni rahisi kuendana na sisi, ni rahisi wao kufanana na sisi. Haleluya. Ni rahisi wao kutusikia, maana na wao ile elimu iko ndani yao. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini mtu anaimba yuko rohoni, anaimba yuko rohoni, lakini anaimbia mtembeo gani? Mtembeo wa watu wa mataifa. Alafu anaita roho wa Mungu kwenye mtembeo wa watu wa mataifa. Roho Mtakatifu ni tajiri. Roho Mtakatifu ni tajiri wa vipawa.
Roho Mtakatifu ni tajiri wa mambo mazuri. Roho Mtakatifu ana ubunifu siku kwa siku. Yeye hajawahi ishiwa, si ndio? Tunafikia hatua tumeishiwa, ndio maana tunakopi kwa mataifa. Sema roho ishindwe kwa jina la Yesu. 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 Hebu piga roho dakika moja, piga roho ishindwe kwa jina la Yesu. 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 Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Tunaipiga na kuiharibu kwa jina la Yesu. Yes. Wafundishwe elimu ya Wakaldayo, wafanane nao. Hatufanani na Wakaldayo. Hatufanani na watu wa mataifa. Mwambie jirani yako ufanani na watu wa mataifa. Wewe ni wa tofauti sana. Tena umebarikiwa sana. Tena neema ni iko juu sana kwako. Anza kujitambua. Ungepiga makofi ungebarikiwa. Anza kujitambua. Haleluya. Haleluya. Jambo la kwanza nilisema shughulikia nini? Simamia usemi wako na ukiri wako mbele ya nani? Kwa Mungu. Unakiri nini? Kile unachokiri kama kikiambatana na nguvu za Mungu, matokeo yake adui anachopanga kukitafuta hatakutana na ule ukiri wako, atakutana na nguvu ya Mungu ndani ya ukiri wa mtu. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana tunasema kongamano la ukiri ni kongamano la ukiri. Kwa sababu gani? Ule ukiri ukiambatana na nguvu za Mungu, matokeo ya kukiri yanaweza kugeuza dunia. Tuko hapa sana leo, tuko wachache. Yamkini baada ya miezi kadhaa au miaka miwili mitatu, tutakuwa tuko mahali petu penye gorofa 3 au 4 ama 5. Haleluya. Ili yatokee haya, watu waliomo wanakiri nini? Kuna ukiri gani? Na huo ukiri ulio ndani ya mtu unaambatana na nguvu gani? Unaweza ukakiri hapa. Kuna mtu anasema, sikiliza, kukiri maana yake ni kukubaliana na jambo lililo mbele yako. Haleluya. Amen. Amen. Mwambie jirani yako kukubaliana na hali halisi. Hali halisi. Sasa unakiri nini? Kuna mtu anakubaliana na hali halisi ya udhaifu wake. Na ndio maana unakuta Mkristo kaokoka anakuambia mimi maisha yangu ni ya hivi hivi. Ni ya hivi hivi. Sasa amekubaliana. Hata tukiomba mwaka mzima tunamwombea mtu anasema ni ya hivi hivi, tutayageuzaje ya hivi hivi? Yanahitaji utoke kwenye kuona kwamba ni ya hivyo hivyo, uanze kuona kwamba sio wa hivyo hivyo. Haleluya. Utoke kwenye kuona ukawaida ulionao. Wacha nikwambie, mimi sio wa kawaida. Ninajua wewe sio wa kawaida. Wewe sio wa kawaida. Mungu hajakufanya kuwa wa kawaida. Na ndio maana unaona tumetofautishwa sana. Kuzimu, hebu anza kujivunia. Kuzimu inamtafuta mtu wa tofauti. Haimtafuti mtu ambaye yuko kawaida. Ukiwa wa tofauti ndio vita vinainuka kwa sababu ya utofauti ulionao kati yako na adui zako. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana jana nikamwambia gazeti haliuziki tu, linauzika gazeti kwa mtu aliye bora. Jina la Bwana libarikiwe. Mtu mwenye jina ndio atauza gazeti. Hauna jina, gazeti utamuuzia nani? Watu watapita tu. Amen. Watu watafanyaje? Watapita tu. Lakini jina ndio linatafutwa. Na unatafutwa kwa sababu jina lako limemezeshwa uwezo wa Mungu ufanye kazi. Limemezeshwa nafasi ya Mungu ifanye kazi. Limemezeshwa mamlaka ya Mungu ifanye kazi. Jina ndio matokeo ya maisha ya mtu. Na ndio maana mtu ni jina. Nafsi ya mtu ndio inabeba jina. Jina ndio nafsi yako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana unakuta yule mtu ambaye anaitwa matatizo, kaangalie maisha yake. Kaangalia maisha yake. Kwa sababu jina limebeba nini? Matatizo, masumbuko. Masumbuko. Nikakutana Mtoto mmoja akapotea, tukamkamata Morogoro mwaka mmoja hivi. Watoto wawili wamepotea kutoka Iringa, wakaja kukamatwa Morogoro. Akapiga mtu mmoja simu, mchungaji, tumepewa namba yako, tusaidie, tumepoteza watoto, tusaidie tuwapate. Ingia kwenye maombi, omba omba omba. Kesho yake tunasikia wako Morogoro, wameshushwa mahali, wakashushwa wakapelekwa polisi. Sasa tuwalete madhabahuni. Unaitwa nani kijana? Tabu. Na wewe mwingine Masumbuko. Mama jina lake anaitwa nani? Sikitiko. Sasa unaona jina linakwenda, mama anaitwa Sikitiko, mtoto anaitwa Masumbuko, mwingine anaitwa Tabu. Nini kinatokea? Manake jina ndio limebeba maisha ya mtu. Jina likiwa limebeba maisha yako mabaya, jina kama linasomeka tabia mbaya, ndio utakuta tabia ile ile inaenda inafuatana na jina la mtu. Tunaanza kuomba na yule, maana hapo uanze kumfungua mama kwanza, ndio uje uguse watoto. Sasa mama na mama ameachika. Mama alishaachika kwa sababu ya jina. Watoto wanamtoroka kwa sababu nyumba haikaliki, jina la mama, jina la kwao, Masumbuko. Huyu Masumbuko kambeba mwenzie Tabu, twende tukasumbuke na tabu zetu. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Pigia Yesu makofi. Na ndio maana ninyi wazazi msitoe tu kila jina. Msitoe kwa mtoto kila jina. Fuatilia asili ya jina limebeba nini. Sio kila jina linafaa kuwekwa kwa mtu. Kuna majina mengine yapo ni mazuri kabisa, lakini tabia, anaambia la bibi yake. Tabia za bibi yake alikuwa ndio mshirikina. Unazikuta tabia za ushirikina kwa mtoto hazieleweki. Mtoto kakua, lakini waganga ni saizi yake. Imeasiriwa na jina la nani? La bibi. Amina. Haleluya. Mtoto kazaliwa vizuri, tena kapelekwa madhabahuni, lakini tabia za uzinzi hazimtoki kwa sababu kapewa jina la shangazi. Shangazi alikuwa hapimiki kwenye mizani. Bwana asifiwe sana. Sema kwa heri roho chafu za Babeli, ziachie familia yangu, ziachie watoto wangu kwa jina la Yesu. Haleluya. Sikiliza, hawa kina Shadrach, Meshach na Abednego walivyoambiwa kwamba mnaenda kumtumikia mfalme wa Babeli, mtu mmoja anaitwa Daniel akasemaje? Okay, swala la chakula chenu hamna shida, sisi tupeni mtama tu, tutakula mtama, lakini vyakula vinono vyenu hatuna shida navyo. Mwambie jirani yako, ni bora upate mlo wa shida, lakini Yesu yuko moyoni mwako. Haleluya. Ni afadhali uonekane maisha yako ni ya kawaida, lakini neema ya Mungu itakwenda kukuheshimisha popote. Haleluya. Ni afadhali uonekane ni wa kawaida kabisa. Kawaida ya wanadamu sio kawaida ya Mungu. Kawaida ya wanadamu haifanani na kawaida ya Mungu. Kawaida ya wanadamu ni ya kuzihaki, ni ya kuzomewa, ni ya kuonekana kama si lolote. Sikiliza nikwambie, Mungu akiwa upande wetu hakuna aliye juu yetu. Narudia tena, iwapo Mungu yuko upande wako, elewa kila jambo kwako litakuwa sawa tu. Kila jambo kwako litaleta matokeo tu. Kila mipango itakuwa vizuri tu. Hata kama kuna kuchelewa, kwa Mungu hakuna kuchelewa. Kwa wanadamu ndio kunaonekana kuna kuchelewa, kwa sababu ya wanadamu mpaka yatengenezwe. Ya Mungu yalishatengenezwa. Jina la Bwana libarikiwe. Na kama ya Mungu yalishatengenezwa, tengeneza usemi wako, ukiri wako. Unakiri nini? Unakiri udhaifu, unakiri kuendelea, unakiri kufanikiwa. Nini kinatoka ndani ya moyo wako? Nini kinaingia ndani ya moyo wako? Nini kinasimama ndani ya moyo wako? Kile kinachoingia kimemezeshwa na nguvu gani? Ile nguvu, kama ni Mungu amesimama, utafanikiwa. Nasema utafanikiwa. Utafanikiwa tu. Shadrach, Meshach na Abednego anasema no, mfalme sikiliza, Sisi tunazungumza kwa sababu tunaye Mungu. Wanajipa uhakika. Tunazungumza kwa sababu tunaye nani? Tunaye Mungu. Tunazungumza kwa sababu tunamjua Mungu. Hatubabaishwi na tanuru ya moto. Hatubabaishwi na changamoto iliyotuzunguka. Hatubabaishwi na namna unavyotoa amri na sheria zako. Hivyo sisi havitubabaishi. Tunachotaka kukwambia ni hiki: tanuru itawaka moto sawa. Amen. Amri itatolewa ni sawa. Makusudi yako yatapangwa ni sawa. Lakini sisi hakuna kinachotubabaisha hapo. Kwa nini? Mungu huyu ambaye uko hapa kumzihaki, huyo huyo atakuonyesha utamu wa ngoma ndani ya moto. Haleluya. Nisikilize. Huyo huyo atakuonyesha jinsi gani yeye, kwamba yeye ndio aliumba moto, na kama aliumba moto, yeye mwenyewe ndio moto, na kama yeye mwenyewe ndio moto, hao watu wako ambao watasimama kutupeleka, ishara ya kwanza wataangamia na sisi tutakuwa salama. Bwana Yesu asifiwe. Sema hai. Sema ninavuka leo. Waliopanga kuniangamiza, nakiri leo, wataangamia wao, wataniona nasimama. Watateketea wao, wataniona nasonga mbele. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Vile walikusudia, ndivyo Bwana amekusudia kuniinua. Ndivyo Bwana amekusudia kunisaidia. Ndivyo Bwana amekusudia kunijenga. Ndivyo Bwana amekusudia kuniheshimisha. Chapia makofi mengine Yesu. Haleluya. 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 Sikiliza, kwenye usemi kuna vitu viwili nataka nivizungumze. Kwenye usemi, okay. Kwenye usemi kuna kuzoofishwa na kuimarishwa. Kulingana na huyu mtu anatumiaje usemi anaokutana nao. Amen. Kuna kuzoofishwa ama kuimarishwa. Usemi umebeba nafasi mbili. Ukiwa dhaifu, ukipokea kwa udhaifu, ukipeleka lugha yako kwa udhaifu, maana matokeo yako yatakuwa ni ya madhaifu. Amina. Uko pamoja? Jina la Bwana libarikiwe. Mwambie jirani yako, udhaifu wako ni matokeo yako, na uimara wako na ujasiri wako ndio matokeo yako. Tunaposema kukiri, manake anayekiri kama Mkristo lazima aashirie ishara ya kupindua meza iliyosimama kukiri juu yake. Haleluya. Unanielewa? Ukiri wako uashirie, uwe unaendana, uwe unaweza kuwa na nguvu ya kugeuza, ya kuleta mageuzi, kuleta mabadiliko. Usikiri tu lakini hakuna mabadiliko. Kuna mtu anakiri Mungu yupo, lakini inapokuja vita anashuka mpaka chini. Wako watu walianguka. Amen. Wako watu walipoteza tumaini kwa sababu ya vinywa vyao. Bwana asifiwe sana. Vinywa vyao. Kanisani anapandisha imani, akitoka kanisani imani anaikanyaga chini. Amen. Amen. Tuko pamoja? Majaribu kidogo yasikutoe kwenye imani. Majaribu kidogo yasikutoe kwenye lengo lako na Mungu. Hata kama majaribu yamesimama namna gani, hilo ni daraja lako. Tukizungumza kwa habari ya imani, imani ni daraja. Kazi yake ni kumpitisha mtu. Haleluya. Linampitisha mtu. Mahali unapita kama ni daraja, lazima uwe makini, kwa sababu daraja linataka kupita ukiwa na uhakika, either lisikatike au usije ukaangukia kwenye shimo. Amen. Sababu daraja ni jambo ambalo linamchukua mtu kutoka mahali kumpeleka mahali pengine. Kwa imani ni daraja ambalo kazi yake ni kumtembeza mtu sawa sawa ili afikie kule kwenye barabara yake. Amina. Si ndio watu wa Mungu? Afikie kule kwenye njia yake. Maana yake ni nini? Tunapokuwa tumeokoka tumepewa imani. Kwa nini tumepewa imani? Kule tunakokwenda kuna barabara yetu ya kutembea sisi.
Mahali ambapo unaenda kwenye hatima yako, iko barabara ya kutembelea hatima yako. Hauwezi kukuta barabara kama hakuna daraja la kukupeleka kwenye hiyo barabara. Amen. Maana kuna mahali umetoka, si ndio? Tumetoka huku kulikuwa na madhaifu. Tumetoka huku kulikuwa na majaribu mengi. Tumetoka huku kulikuwa na matatizo na magonjwa. Tulipokuja kuokolewa, tuliokolewa kwa imani. Tukaibeba imani, tukaivaa. Imani ikawa ni maisha yetu. Sasa hii imani ina mahali inatupeleka, inaanza na sisi kutuvusha. Inatuvusha wapi? Inatupeleka mahali ambapo kuna baraka. Inatupeleka mahali ambapo yako maisha mazuri. Inatupeleka mahali ambapo kuna matokeo ya hazina ya Mungu ambayo hatujaifikia bado. Sikiliza, leo hujafikia maisha mazuri kwa sababu Mungu anataka akuimarishe ili uyakute hapo mbele. Usipoimarishwa hapo mbele unaweza ukaharibu. Kwa lazima upitishwe hapa, alafu pale mbele uweze kutembea kwa nidhamu, uweze kutembea kwa heshima, uweze kujua kwa, sikiliza, kina Shadrach, Meshach na Abednego walipitishwa kwenye daraja la moto. Kwa nini? Kwa sababu mbele yao ilikuwepo heshima yao. Wacha mbele yako ikawe heshima yako. Nasema mbele yako ikawe heshima yako. Pokea heshima ya Bwana kwa jina la Yesu. Mungu akaheshimishe maisha yako kwa jina la Yesu. Pokea kuheshimika katika jina la Yesu. Neema ya heshima iko juu yako. Kama aliheshimiwa Shadrach, Meshach na Abednego, iko heshima yako tena. Na lazima Bwana akatuheshimishe mwaka huu. Mwambie jirani yako, lazima tukaheshimishwe mwaka huu. Lazima tuheshimishwe mwaka huu. Ongeza makofi tena makubwa. Mengine makubwa. Mengine makubwa. Haleluya. Mwambie jirani yako, hatuna haja ya kuogopa. Na wala hatuna haja ya kufuata, ya kuambatana na walioogopa. Sisi tunatakiwa tuambatane na watu ambao tayari mioyo yao iko tayari kuendelea. Imani ni kuwa tayari kuendelea. Oh, hujaelewa. Imani ni kuwa tayari kuendelea. Imani haisimamishi. Ukisimamisha imani, umesimamisha matokeo. Haleluya. Imani ikisimamishwa ni kwamba matokeo yamesimama. Imani ni nguvu inayoendelea. Ni nguvu ambayo inatafuta kuendelea. Ni nguvu ambayo inatafuta matokeo ya mbele. Ni nguvu ambayo inatafuta faida iliyofichika ipate kwenda mbele ya mtu. Jina la Bwana libarikiwe. Jambo la pili, tunahitaji kuvaa uhakika wa wokovu wetu. Mwambie jirani yako, tunahitaji kuvaa uhakika wa wokovu wetu. Na ndio maana Biblia inasema imani ni kuwa na hakika. Manake kama tumeokoka, kwanza tuwe na uhakika wa maisha yetu ya wokovu. Kuwa na uhakika wa maisha yako ya wokovu ni kutoogopa vipingamizi. Kuwa na uhakika na wokovu ulionao ni kutoogopa changamoto zinazokuzunguka. Kwa tunaposema tuwe na uhakika na wokovu wetu, maanake kwanza tusiwe na woga. Nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti. Sikiliza, ni mtu mmoja ambaye anaamini wokovu wake. Nyakati nyingine hakuna hata mtu wa kukutia moyo. Daudi anasema nini? Sitaogopa. Sitaogopa. Haleluya. Kwa nini anasema sitaogopa? Kuwa na uhakika na wokovu ni kukaa vizuri kwa Mungu. Mtu mwenye uhakika na wokovu alionao, manake amejijenga kwa Mungu wake. Amejijengea nafasi kwa Mungu wake. Manake ametaka heshima yake itokane na Mungu wake. Mafanikio yake yatokane na Mungu wake. Haleluya. Uhakika wa wokovu ndio uhakika unaweza kuleta matokeo ya baraka za mtu wa Mungu. Amina. Wakati mwingine fanya utafiti huu. Watu wengi wenye hofu, wenye woga ndani yao mara nyingi huwa kuna mlango wa uharibifu na dhambi. Na ndio maana mtu akifanya dhambi anakosa ujasiri. Si ndio? Anakosa nini? Ujasiri. Biblia haimtaki mtu mwoga.
Na Biblia inasema waoga na wenye dhambi watahukumiwa. Maanake mwoga hakuwa amehesabiwa kama mwenye dhambi, lakini inakuwa dhambi kwa sababu hakutii sheria nani? Ya Mungu. Haleluya. Kwa nini kuogopa? Kwa sababu Mungu wetu ni wa kutiisha. Mungu wetu ni wa kuviweka vitu chini. Biblia inasema anatuumbe mtu kwa mfano wetu, sisi ni mfano wa Mungu. Manake ndani yetu kuna hazina ya nguvu za Mungu kwa ajili ya malango yaliyosimama juu yako. Bwana Yesu asifiwe. Anza kusema wokovu wako kwa watu, Mungu atayabariki maisha yako. Anza kuambia watu umeokoka ili shetani ajue kwamba umeokoka. Kuna vitu vingine huwa vinatumwa kwa watu, ndio maana unaona kama nikionekana nimeokoka kama nitakuwa mshamba vile, wataniona kama namna gani, na kuwa kama sieleweki. Yaani unaonekana kama ukiokoka kama umepitwa na wakati. Wacha nikwambie, ndio ujanja wenyewe. Ndio ujanja wenyewe. Ndio ujanja wenyewe. Na ndio maana mapepo yanaogopa waliookoka, kwa sababu wanajua hawa ni watu tofauti, ni wajanja, wamekimbia huku kwenye uharibifu. Haleluya. Jambo la tatu, kama hatuwezi kujiamini na Mungu tuliye naye, tutaendeshwa na adui siku zote. Jiamini katika Mungu wako. Haleluya. Moto ulikosa nguvu kwa kina Shadrach. Kwa nini? Walijiamini kwa Mungu wao. Kuna leso kutoka mbinguni. Hiyo leso imekuja kwa ajili ya mtu mmoja. Vile ambavyo ulitazamika, leso ya Bwana inakwenda kufuta tena, na kuondoa huzuni yako. Kwa nini inaondoa huzuni yako? Ulipolia walikucheka, ulipolia walikuzomea, ulipolia hukuwa na msaada, ulipolia hukuwa na mtu wa kukumbatia. Liko kumbatio la Bwana linatokea. Kumbatio la Bwana linatokea. Kumbatio la Bwana linafurahisha. Kumbatio la Bwana linaburudisha. Kumbatio la Bwana linaamsha hisia za ndani za Mungu. Kumbatio la Bwana linabariki. Nataka nikwambie, liko kumbatio la Bwana leo. Mungu anakwenda kutabasamu juu ya maisha ya mtu, anakwenda kutabasamu juu ya maisha yako. Waliondoa tabasamu lako, lakini Bwana amenituma nitangaze furaha ya Bwana iko mahali hapa. Furaha ya Bwana iko juu ya watu wake, wala hawatajuta tena, maana Mungu anakwenda kufanya mabadiliko. Sema mabadiliko juu yangu. Sikiliza, mabadiliko yanakwenda kutokea. Hayatabaki maisha yale yale, hayatabaki mazingira yale yale, haitabaki hali ile ile. Yako mabadiliko. Nasema yako mabadiliko. Mabadiliko yaliyofanyika katika Babeli, Shadrach, Meshach na Abednego, moto ukageuzwa, moto ukageuzwa. Ndivyo utageuzwa kwako, ili neema ije juu yako, heshima ije juu yako, maisha mema yawe juu yako, ubora wa maisha yako unapandishwa tena. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Usikae kihasara. Wewe si wa hasara, wala hukuumbwa upate hasara, wala hukuumbwa ili uonekane jinsi ulivyo. Mungu ameumba ili amani yako iongezeke, amani yako izidi. Sikiliza, mapenzi ya Mungu sio kuona watu wanateseka kila siku. Huo sio mpango wa Mungu. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Hebu fanya kitambaa chako namna hii. Fanya tu hivi. Sema naamsha furaha kwa jina la Yesu. Sema naamsha amani yangu. Hata kama umekula ugali na mchicha, utakwenda kubadilika kuwa na mboga saba. Haleluya. Hata kama kazi yako haieleweki, wacha nikwambie, kwenye kutokueleweka kuna kueleweka. Nasema kuna kueleweka. Amsha amani yako, amsha furaha yako, amsha mafanikio yako, amsha utajiri wako, amsha heshima yako. Iambie heshima amka, iambie mafanikio amka, iambie baraka amka, iambie amka, sibaki nilipo. Sema ninaamsha, sema naamsha furaha yangu na matokeo yangu. Sema ninaamsha. Natamani mtu mmoja amke. Sema naamsha, sema naamsha. Naamsha furaha yangu katikati ya mapito, naamsha amani yangu katikati ya mapito, kwa jina la Yesu aliye hai, kwa damu ya Yesu aliye hai. Sema ninaamsha leo kwa jina la Yesu. Hebu amsha tena kwa dakika chache.
Amsha kwa dakika chache, amsha kwa kitambaa. Yaani wewe omba kwa kitambaa namna hii, omba kwa kitambaa namna hii, omba kwa kitambaa namna hii. Kadri inavyopepea ndivyo adui zako wanaondoka, wanapeperushwa mbali, wanapotezwa kabisa. Amsha, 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Yes. Tulia kidogo, tulia kidogo, dakika mbili tu. Tumalize, dakika mbili tu. Dakika mbili tu. Namaliza hapo. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Pigia Yesu makofi machache. Jambo la tatu hili. Okay. Ruhusu nafasi yako kutumiwa na Mungu. Ruhusu nafasi yako kutumiwa na Mungu. Wakristo, nafasi zetu zinatumikaje kwa Mungu? Amina. Zinatumikaje? Kadri ya nafasi yako Mungu anavyoitumia ndivyo kadri ya maisha yako yanavyobadilika. Amina. Yaani kiwango cha maisha yako Mungu anavyoyatumia ndio kiwango kile kile ambacho Mungu anaweka mabadiliko kwako. Haleluya. Kwa kadri ya kazi yako, wengine kazi zao, kazi yako Mungu asipoitumia, uwe na uhakika unaweza ukapata hasara. Kuna nyakati Mungu anataka aitumie kazi yako. Kuna wakati Mungu anataka aitumie ndoa yako. Kuna wakati Mungu anataka atumie biashara yako. Kuna wakati Mungu anataka atumie maisha yako, atumie na watoto wako. Vile Mungu ambavyo anaweza akatumia, akakutumia, akaitumia nafasi yako, ndivyo Mungu ambavyo atatumia kuleta baraka kwako.